Jambo na vijambo. Jambo na vijambo.
Penalti ya mwisho anapiga Haruna Niyonzima Ndikumana. Anarudi miguu mitatu nyuma pale, wapenzi watazamaji wa klabu ya hiyo hiyo. Haya, moja, mbili, tatu, Haruna katoa boko. Haruna refa anaingia kwa kishindo, anamfumua. Ilikuwa penalti ya mshangiliaji. Mara anaingia mchawi Kalaba. Nda. Kwa nini unampiga Haruna Niyonzima? Nakuuliza kwa nini unampiga Haruna Niyonzima? Nampiga Haruna Niyonzima kwa sababu amekosa penalti. Mpira uko wapi? Mpira chukua mpira na apiga wewe. Haya, anakwenda pale kocha wa Haruna. Kocha wa Haruna nani yule? Nani yule? Sonzigwa.
Oh.
Anakwenda pale Sonzigwa anapiga pale, kavunja.
Kapiga mwamba huyo.
Amevunja, amevunja hapa, amevunja.
Ah, wewe msikize wewe. Wewe unaona hii?
Nini?
Chika. Unataka pipi, tofi au utaki?
Tofi?
Mm.
Eh? Wewe unataka kunipa mimi pipi tofi?
Chokoleti.
Nataka chokoleti.
Shika hiyo. Sikiliza cha. Ah ah, usifungue. Hiyo nakutuma hiyo. Unasikia? Umeona pale nani pale kwa mama nani pale? Kwa mama nani ule nani Nyautunge.
Nyautunge si mama yangu wewe, vipi wewe?
Sikiza bachi na tulia bachi. Nyautunge mama yako.
Eh.
Mpelekee hiyo hapo. Kampe hiyo hapo. Sawa.
Ah. Kwanza nijua hii nini alafu
Wewe afu tulia. Wewe mpelekee. Unataka kujua nini?
nataka kujua nimpelekee kama bomu je? Mama kaniambia nisipokee vitu vya watu mjini hapa. Kama bomu je?
Kwa babako yupo kule.
Mimi sijajua.
Wewe mpelekee hiyo hapo. Mpelekee afu utarudi atakupa naye atakubichia. Peleka wewe unataka pipi tofu utaki pipi tofu.
Nataka pipitofi.
Tambona kwa mpumbavu kwa mjinga mjinga.
Naenda.
Mpeleka basi haraka haraka. Mimi nakusubiri hapa hapa, wewe nenda.
Unanipa ngapi? Naangalizia uwanja wangu eh.
Wewe nenda hapo. Mimi mwenyewe naangalia TFF sija kauchukua.
Wapeleka salamu oh, kwa yule wangu wa mahibu, umueleze fagi wenyewe nao kuna mwingine tu ah. Mweleze afahamu
Anakuja na babake, anamwambia Kazomi, anakwenda ndugu yake.
nimepata tabu bwana wewe naye nini mikelele tu
Longo longo lile, longo longo lile.
eh, ah. Yaani ukija wewe unajulikana tu kama ushakuja kufanya fujo.
Mama, pale kuna mbaba mmoja pale kavaa suti pale, kanipa barua hii nikuletee.
Kafanyaje? Kwa barua. Yukoje mbaba?
Huyo mbaba mrefu hivi kavaa suti, kiatu chake kama nyoka anajibua, alafu katakata umu kata nywele hapa kama yule mokota machupa yule wa wiki ile iliyopita.
Masikio yake hivi yamesimama.
Kama kavaa barakoa.
Ah, wewe bwana. Nini? Eh? Una adabu na vitu vingapi kuhusu?
Chubuhali mpenzi, waonaje hali yako? Nakupenda chana we mtoto. Najua mimi niko hapa jamani, njaa inaniuma. Hebu nifanyie mpango mimi nile bwana. I love you.
Nini?
Nisubiri nakuja. Nakuja sasa hivi sawa? Nisubirie sawa? Peremende.
Naam.
Njoo.
Nije? Mbona hapa kizungumkuti?
Penzi siku hizi bwana. Mpaka mtu mpige barua mambo
Kwani jamba bado upo uwanja wangu? Uwanja wangu bado upo?
yana. Upo. Vipi?
Kugea
Kaniambia kampe mjomba polisi.
Mpenzi wangu, hata mimi nakupenda eh? Lakini siwezi kuleta chakula kwa sababu mume wangu yupo nyumbani leo.
Wow.
Hebu nione.
Mtulia kwanza. Pelekea. Mpelekee. Sawa. Mimi nakwambia mimi nakununulia na kuletea kabisa container kabisa big, big bomb.
Bwana usinidanganye bwana.
Ni upeleka tu sana, mbona kwa una akili na wewe?
Mimi naenda.
Tulia.
Vipi tena?
Nakubali
Mama! We mama!
We vipi?
Namtafuta mama.
Mama yako yupo katoka?
Ameenda wapi?
Nimekwambia ametoka. Hapo unamuuliza wa nini?
Kuna mtu pale kanipa mzigo wake nimpe.
Mzigo gani huo?
Pale kuna mbaba ameniambia nimletee mama barua yake.
Barua? Hebu lete tuone.
bwana, fanya mpango bwana, kwanza jiongeje. Mwanamke gani unashinda kujiongeja wewe? Mbona unakaa nyuma kama vidobo vya mkachi? Mfanye mpango bwana, mimi nakusubiria hapa bwana, niletee ubwabwa huo.
Kakupa nani?
Kuna mbaba mmoja pale amevaa suti, nywele zake kaka hapa tu kama mwezi unaandama humu wote kakatakata humu na akavaa na kokoko.
Okay. Sawa, hebu twende twende. Twende. Twende.
Vipi? Atoa.
Kasema akasema nini, kaniambia nikupe wewe.
Ciao.
Tukutane kichochoroni kwenye ile nyumba kwa mama Jema ile.
Bado nipo chana. Sasa sikiliza, wewe ndakuletea nani kesho, sawa? Nakuletea mbelemende kesho. Unaelewa?
Mbelemende ndo jina langu. We baba vipi wewe?
Wewe unataka pipi tofi na nani? Unataka pipi tamu?
Ndio.
Nakwenda kuletea wewe usijali, utulie mtoto wa watu. Sawa?
Nataka tofi pipi kifua mia nini? Ushanisumbua unajua mimi.
Wewe subiri bwana, mbona kwa mkaidi mtoto kama wewe mpaka chukua idi, mtulie, mimi nakwambia ndakuletea.
Bwana, habari za kizamani hizo bwana.
Wewe subiri kwanza, mimi nakuja bwana, tuharibie mpango wangu.
Alafu nyinyi watu wakubwa nyinyi ndo zenu, mnatuahidi mnatupa vitu tunafanya vizuri, alafu tena hamtutoi. Ndio hivi hata baba juzi mwanangu ukiwa mtu wa kwanza shule na kununulia baskeli, mimi nikakaza buti. Nimetoka mtu wa kwanza mia chini ya mia. Eti ana kununulia kipaja cha kuku ndio ina thamani ya baskeli. Mimi mwaka huu nishamwambia sichukue tena nafasi ya tatu. Namkomoa.
Nilipomwona kwa mbali, macho yaliniwakawaka, nikajua mchomali au toto la kimango. Kumbe ameweka kali mchalamu wa mchanga, kumbe ameweka kali mchalamu wa mchanga. Liache liache, bwabwa limechanijia, niacheni nijilie mwenzio. Ah, mpenzi, japo mwanao Mbelemende ananiita mimi baba wa hiari, na mimi namwambia wala achijali. Maneno ya ochumu mbona mimi nimechayazoea, atakuwa baba wa hiari. Hayo ndiyo amigo, utaniua mimi. Mtoto mchumba mzuri. Amigo bwana. Mtu wangu amempendea mambo ya biriani. Chicho mchuri niambie.
Biliani. Mwanaume ndo chetu. Ndo chetu. Wanaume ndo chetu.
Shibe shibe.
Aina bei.
Shibe shibe.
Baba ina bei.
Shibe shibe.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.